Hebu sogea hapa. Bwana, huku mgongoni, hebu geuka kwanza watu wakutazame huku mgongoni. Huku mgongoni kuna mambo mengi huku nyuma. Kwa nini sasa? Wala sawa. Wana kufahamu kwa jina gani?
Naitwa Baba na Mwana, shabiki wa Simba kindakindaki.
Baba na Mwana.
Ya.
Shabiki wa Simba kindakindaki. Bwana, leo umebeba mtoto huko nyuma akavaa jezi ya Yanga.
Ya, mwanangu ni mwananchi, ni mwananchi.
Ni hebu tuambie hapo kwanza. Umefikiria nini kwanza kubeba ile nini?
Mwanangu ni mwananchi.
Mwananchi.
Mimi babake Simba ya. Ya.
Ndo kimechokufanya ufikiria hadi ubebe.
Sio kubeba kwa sababu unajua mashabiki, unapokuwa shabiki lazima uwe designer kwamba unaingia vipi, unajua. Sometime unatoka mtaani watoto wana enjoy anavyokuona na yani hivyo, yani ndio inavyotakiwa kuwa shabiki. So shabiki tu kwamba unakuja uwanjani vile si umevaa jezi ndio shabiki, hamna. Shabiki lazima uwe designer kwamba watu watakuchukulia vipi, unawafundisha nini watoto. Yeah.
Sawa bana, tuzungumze mechi ya leo. Baadaye uko na mtani wako pale. Tutabiri hapo ngapi unampa mtani hapo?
Ushindi upo, ushindi upo kwa sababu msimu huu Simba Sports tunahitaji kubeba ndoo. Lazima tubebe ndoo ili tuwe mabingwa kwa sababu tushapoteza kombe misimu miwili mfululizo. Kwa hiyo naamini kabisa game ya leo ndio kiporo ambacho kinatupa sisi advantage ya kwenda kuchukua ubingwa.
Mgeni rasmi wa leo ni Kibu Denis kwa mujibu wa afisa habari wa kikosi cha Simba. Kwa Kibu Denis ana kitu gani cha ziada sana ambacho kimetokea mpaka leo mkampa hiyo nafasi ya kuwa mgeni rasmi kwa mchezo wa leo?
Kwangu mimi naweza nikasema ule ni mtego tu. Kibu Denis hawezi kuwa mgeni rasmi. Mgeni rasmi anapaswa kuwa Mama Samia Suluhu na wengineo, lakini
Kwa nini awe Mama Samia sio Kibu Denis?
ule ni mtego. Unajua kuna watu lazima tuwaingize chaka, alafu baadaye mgeni rasmi ndio yule atakayewafunga leo.
Hebu kwanza hapo nisaidie, mtego wa kiufundi, mtego wa kimbinu, mtego wa kisaikolojia, mtego wa nini yani? Tuambie hapo.
Leo Kibu Denis si mgeni rasmi, kuna mtu atakayefunga alafu leo ndo atakuwa mgeni rasmi. Yaani ule ni mtego, tunajua.
Kwamba Kibu Denis ametumika tu kama kivuli.
Ya, yani Kibu Denis katumika tu kama kimvuli. Unajua Ahmed Ally ni mtu ambaye kidogo ana talent alafu anaona mbali. Kwa naamini yuko sahihi kwa kumweka Kibu Denis mgeni rasmi, lakini kuna mtu ambaye atawakanda leo, huyo ndo atakuwa mgeni rasmi.
Bwana, hebu tuambie ikitokea papo mtani kakufunga, unajisikiaje hapo mtokea mtani kakufunga?
Kwangu mimi naweza nikasema ikitokea nimefungwa na Yanga leo, niko lazi kabisa, hata hizi ndevu waje waninyoe wao. Yaani upara yani.
Wafanyeje?
Waninyoe upara.
Sawa, na ili na mdoli itakuwaje? Utaubeba au utautaje?
Kwa sababu huyu ni mwanangu, siwezi nikamwacha. Nimefungwa sana, nimefungwa sana, nimelia sana nikiwa naye.
Utakuwa umembebelea hivyo hivyo.
Siwezi nikamwacha kwenye wakati wa shida.
Kuna siku ulifungwa kuna mechi ulifungwa ukawa naye, ilikuwaje kwanza kwa mfano?
Wakati nilifungwa na ukiachana Azam. Nilifungwa na Azam afu nikaja nikatoa naye sare Azam. Nililia sana yani, afu nikaenda Mtwara, nikaenda nikafungwa na Azam. Si unanielewa? Huyu mtoto ameenda mpaka Mtwara. Huyu mtoto anasafiri ujue. Kaenda Ndola huyo.
Huyo mtoto siri yake nini kwanza? Siri yake nini kwanza?
Sasa huyu siwezi nikakwambia. Wewe elewa tu kwamba huyu mtoto ana balaa. Mtwara mimi nimelia na huyu mwanangu na sijamuacha, nimeenda naye Ndola.
Hata leo kifungo huwezi kulia.
Siwezi nikamwacha.
Na ndevu nani atakunyoa? Natamani akunyoe ndevu kwa wachezaji wa Yanga.
Kwa wachezaji wa Yanga hapana, sitaki.
Ikitokea
Mashabiki wa Yanga mimi ndo rafiki zangu.
wanataka wanyoe kunyoe wenyewe mashabiki wa Yanga.
Atakuwepo Mwalimu Godi, atakuwepo Mwalimu Yanga, afu atakuwepo Godi Yanga na nyumba Yanga, hao ndo marafiki zangu ambao nawakubali sana.
Ndio natamani wakunyoe endapo ukifungwa leo.
Hao waje tu.
Wala sasa mimi nikushukuru sana.
Asante.
Sawa, kiongozi, habari ya saizi?
Safi.
Wanakutambua kwa jina gani?
Mimi naitwa Makumba.
Bwana, mapema kabisa hupo katika geti hili la uwanja wa Benjamin Mkapa ukiwa tayari kwenda kushuhudia kipute cha ligi kuu soka Tanzania bara, mchezo wa dabi ya Kariakoo. Shabiki wa timu gani kwanza?
Mimi mnyama, hatuna baya.
Hauna baya. Sawa.
Leo mapema tunachukua pointi zetu tatu kama kawaida, mgeni rasmi Kibu mapema.
Bwana, mvua imeharibu kitu gani kwako? Mapema kama ambavyo mapema umefika hapa.
Mvua haijaribu chochote, mvua sio kisingizio kwa sababu watu wengi wanasema oh, mvua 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 sio sababu. Mpira unachezwa. Mpira unachezwa kwenye pichi kwa sababu Benjamin Mkapa uwanja unaruhusu, pasi inapigika. Kwa hiyo yani muhimu tu waje kwa wingi, endapo waligoma kununua tiketi wamefusiwa. Na sisi wana Simba ndo kama kawaida yetu, sisi ndo tutakuwa wengi tumenunua tiketi, tumeujaza uwanja.
Unadhani kitu gani kimepelekea mpaka mashabiki wa upande wa pili wasinunue tiketi kama ambavyo watu wengine walitarajia?
Uoga bro.
Woga wa mechi kwamba watakuwa kufungwa?
Mara mwisho kutufunga lini? Walitufunga mwisho lini?
Wanamsha kuwafunga ilikuwa ni msimu jana.
Wao walitufunga sisi mara mwisho lini?
Ilikuwa ni msimu jana, msimu juzi.
Msimu juzi.
Yes.
Kwa hiyo hawana historia nzuri kwetu. Kwa hiyo lazima wao wanaogopa.
Kwa hiyo wanaogopa
Kwa rekodi zinawabeba au ni kwamba wameamua kwa vile ni ya kwenu muimalize wenyewe wenyewe?
hii game. Sio rekodi. Kwa ujue hii game kwanza alikuwa yani walikuwa wanaomba hata ipelekwe mbele.
Kwani waombe ipelekwe mbele wakati wanajua.
Wame sababu
Wewe unavyohisi unadhani mtu anaweza akakubali kufungwa mara mbili?
nani?
Kufungwa mara tatu mfululizo?
Atafungwa tu kwa sababu si Robertinho, unajua watu washindwa kuelewa kitu kimoja. Robertinho ana system tofauti, yani ana mifumo tofauti tofauti kwenye kila baada ya mechi. Simba kabla hatujaenda kucheza mechi ya EFL na Al Ahly hapa, tulicheza game ya ligi hapa nyuma. Game ile tulicheza, watu wakasema kwa mpira huu mnaenda kupigwa 5, sijui kwa mpira huu mnaenda kufungwa ngapi. Mechi kapigwa Benjamin Mkapa 2-2, imeenda Egypt Cairo, mechi imesha sare 1-1. Wakasema, wakaanza kuhusu wenyewe kimya kimya, Robertinho ana mbinu za mechi kubwa sijui nini na nini. Sasa leo waje hapa Simba kila game tunacheza mpira kutokana na mechi na mechi. Haiwezekani tukacheza na EF afu Fabrice Ngoma akatumia nguvu kubwa. Sasa leo ndio utaona penetration za Ngoma na take shoulder na feint anaachia moja.
Nguvu kubwa sana.
Hatuna shida sisi.
Bwana, hebu nikupe kwanza nafasi ya kunitajia kosi lako la baadaye.
Leo
Yaani utie tu kama utabiri.
ningependa golini angekuwa Aishi Manula, sema sijajua technical bench pale watafanyaje wenyewe. Lakini namba 2 Shomari Kapombe anamaliza, namba 3 Shabalala. 4 kama kawaida nani 4 Inonga, center half pale Chemaloni. 6 pale katikati anacheza Ngoma mwenyewe. Anabasha. 7 tunamtupa Kibu Dennis winga kulia na kula ubavu kule. Amtimue mtu vizuri. Namba 8 bila shaka nadhani atacheza Mzamiru Yasini. Mzamiru ataanza. Namba 9 pale lazima Baleke, Nice Baleke ataanza. Namba 10 Saido Chama anakula ubavu 11. Mechi hii mechi half time imeisha.
Hapo half time goli ngapi hapo unavyotabiri?
Half time. Half time inaweza hata goli mbili zinawezekana. Lakini wakikaa nyuma kama wakipaki basi sana wanaweza kuondoka na moja afu wakaja kumaliza kipindi cha pili.
Bwana sawa, mimi naomba nikuulize swali moja tu la mwisho kabla tujaachana mimi na wewe. Wanasema wakati ambao timu moja kati ya wawili anakuwa bora ni ngumu sana kupata ushindi kwa mpinzani wake ambaye anakuwa yuko dhaifu. Unadhani hicho kitu kwa unavyotazama mchezo wa leo, upande wa pili mnaoona ni wadhaifu, wanaweza kupata matokeo mbeleni, inaweza ikasadifu kile kinachozungumzwa?
Hebu rudia kwanza tena swali.
Yaani wanasema upande wa pili, kwa mfano Simba nyinyi mkiwa dhaifu inakuwa ni rahisi sana kuwafunga Yanga, na Yanga wakiwa dhaifu inakuwa ni rahisi sana kuwafunga nyie Simba. Nyie mnasema mko bora, upande wa pili wako dhaifu. Uone kama inakwenda kutokea kile ambacho kinazungumzwa kila siku.
Historia kwenye mpira usijidanganye, hakuna historia design hiyo. Mpira mchezo wa miguu. Unajua mpira sio draft, kila mtu anasukuma kete anacheza. Mpira ni mchezo wa nini? Mchezo ambao wa mbinu.
Waambie.
Mwenye wachezaji professional player ana asilimia 99.9 kupata ushindi. Na
Bwana, mimi nikushukuru sana. Mimi nikushukuru sana, sio? Shukrani. Bwana, wale mashabiki wa Yanga ambao wa Simba ambao wako hapa washajitokeza kwa ajili ya kwenda kushabikia mechi yao. Usione mashabiki wa Yanga wa mashabiki wa Simba ni wengi sana kwa sababu mechi ni ya kwao. Kwa sababu ndio wenyeji wa mchezo huo, lakini kwa taarifa ambazo zipo inasemekana mashabiki wa Yanga sio wengi sana ambao wamejitokeza kwa ajili ya kununua tiketi kwa za mchezo huu ambapo baadaye utakwenda kuchezwa katika dimba la uwanja Benjamin Mkapa. Sisi bado tuko hapa tukienda kuzungumza na mashabiki ambao tayari wameshafika hapa kwa ajili ya kushuhudia mtanange huu mkali Afrika Mashariki na Kati. Mimi ni Benedict Misana na hii ni Mawenge TV.